Presha, tukampeleka hospitali. Kabla sijaenda nikamwomba Mungu, nikatoa na sadaka. Tulivyompeleka mamangu sasa hivi ni mzima mzima wa afya kabisa.
Hebu mpe Yesu makofi ya nguvu. Amen. Aha.
Bwana Yesu asifiwe. Nami ninayo kila sababu ya kumshukuru Mungu kwa mengi aliyonitendea. Kati ya mengi aliyonitendea nitashuhudia ile ambalo Bwana ameniepusha nalo hivi punde. Ilikuwa siku moja niko ndani nasoma Biblia. Nilikuwa ninachemsha mafuta ya mawese. Katika kuchemsha, yani sekunde mbili nilizotoka kuangalia, ile nageuza kisogo, nyuma mafuta yanalipuka. Dakika hizo hizo, yani yale mafuta ya mawese ni mazito, yaliluka chumba kizima, urefu wa kutoka pale kwenye jiko mpaka kwenye bati, kilichafuka chumba kizima, lakini sikuguswa hata na tone la mafuta,
Hebu mpe Yesu makofi tena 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 tena.
wala Biblia haikuangukiwa na tono lolote la mafuta.
Mpe Yesu makofi kwa ajili ya ulinzi. Amen.
Lakini katika hilo hilo, baada ya Mungu kuniepusha na hilo, ikatokea kwa mamangu, iko Dar es Salaam, naye alikuwa anapasha mafuta, anachemsha mafuta ya alizeti. Alipokuwa anachemsha, wakati naye anatoka anarudi kuangalia, ile anafika tu anakutana nayo, naye analipuka. Yalivyolipuka yakiwa yamechemka kabisa, Mungu alivyo mwema akamgusa tu mguuni kwenye eneo la goti. Kwa hiyo namshukuru Mungu alimwepusha na ile ajali ya mafuta, yakamgusa tu mguuni.
Hebu mpe Yesu makofi ya nguvu. Yaelekea mnapenda sana alizeti familia yenu.
Na
Singida zinatoka hizo eh?
katika maumivu yale, katika jeraha lile lile, namshukuru Mungu amempona, amemponya, na sasa hivi ni mzima, anaendelea vizuri.
Mpe Yesu makofi ya nguvu. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na mimi nina kila sababu ya kumshukuru Mungu. Ilikuwa ni mwezi wa 9 kwenye tarehe 20, nilikuwa huko ninakotokea Karatu. Kuna ndugu yangu anaabudu mahali hapa, akawa ananiita mara kwa mara niwe nakuja, lakini nikawa naona upinzani mkubwa sana. Nikajitahidi nikaja. Ile wiki nilikuta mkiwa na mnashuhudia, kuna neno la ushuhuda, watu walikuwa wanashuhudia. Mimi nikajihudhurisha tu hapa. Ghafla kuna mizigo nilikuwa nayo ya maumivu mwilini, nilikuwa siwezi kuamka mapema asubuhi, nikiamka kichwa kitaniuma sana. Lakini pia biashara yangu ilikuwa haina mwanga kabisa, nilikuwa sifanyi biashara nikafanikiwa. Lakini baada ya kutoka mahali hapa, maumivu mwilini niliyokuwa nayasikia yaliisha.
Hebu mpe Yesu makofi ya nguvu. Hebu mpe tena Yesu makofi.
Yaani nilifanyika wa tofauti kabisa, mpaka nikawa nashangaa nawaambia watu ni nini maana yake. Yaani sikuamini, maana nilikuwa sijafurahia wokovu maisha yangu yote, lakini tangu nilipotoka mahali hapa nilianza kufurahia maisha ya wokovu.
Wow. Ulikuwa umeteseka kwa muda gani?
Ni kama miaka 10 na kitu
Na unaishi Karatu.
naishi Karatu.
Kwa kuna ndugu alikushawishi uje hapa.
Kuna ndugu anaabudu mahali hapa alinishawishi nije hapa.
Yuko hapa? Yuko hapa?
Sijawasiliana naye leo, lakini anaitwa Mary.
Lakini Bwana ametenda
Amen. Na pia kibiashara niliona miujiza ya ajabu kabisa.
kwenye eneo la biashara sasa.
Eneo la biashara nilifanya biashara ambayo sijawahi fanya.
Wow.
Yaani niliona kufunguliwa sana, na tangu mwezi wa 9 sijapungua hapa. Ibada zote lazima nihudhurie mahali hapa.
Kutoka Karatu.
Kutoka Karatu.
Hebu ngoja, ngoja, ngoja. Ibada zote unahudhuria all the way kutoka wapi?
Ibada zote kutoka Karatu.
Wewe uko hapo Mtarakwano unatusumbua.
Yaani hata ikitokea hali ya kushindwa kuja na shangaa tu najikuta nimeshapanda gari, maana
Fedha inakuja tu. Umesikia maneno ya huyo mzee, ndio sasa naona furaha ya wokovu. Bwana akakuonyeshe furaha ya wokovu. Wow. Wow, wow. Aha.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Napenda kumshukuru Mungu, jambo la kwanza alilonitendea, ameniponya.
Wow, makofi kwa ajili ya uponyaji wa kiungu.
Jambo la pili, nakumbuka nilikuwa nimekaa hapa mbele, kuna watu walikuwa wanashuhudia. Mdada mmoja akatoa ushuhuda kuwa amepata kazi. Mtumishi akasema, yani vile unavyoshangilia ndio jinsi Mungu atakavyotenda kwako. Nikashangilia hiyo siku kwa furaha sana. Wakati nimetoka hapa nikiwa hapo hivi nje nimesimama, nikapigiwa simu. Mtu akaniambia uko wapi? Nikamwambia niko kanisani ila ndo nimetoka naenda nyumbani. Akaniambia sawa, unataka kazi? Nikamwambia ndio. Akaniambia basi kesho uje kwenye ofisi yangu uje uangalie. Nikasema sawa, nikaenda. Nilivyoenda kwenye hiyo kazi, yani masharti alionipa akawa ni magumu, hamna cha kuja ibadani wala nini. Nikamwambia mimi sitaweza. Akaniambia sawa. Yani natoka hapo barabarani tena mtu mwingine akanipigia simu akasema kuna kazi.
Hebu mpe Yesu makofi ya nguvu. Shangilia kwa nguvu sasa na wewe kazana kama yeye. Amen.
Akaniambia kuna kazi. Sasa nikamwambia ngoja nije na wewe tuongee kama nitaweza. Nikaenda kweli nikaongea naye, tukakubaliana. Nikamwambia lakini mimi ni mtumishi.
Safi sana. Mungu kwanza. Yaani ni mwenye kazi sasa, boss unamwambia.
Ndio. Akaniambia sasa itakuwaje? Akaniambia mimi sijui chochote kwenye hiyo ofisi. Akaniambia nitakuwa nakutegemea wewe. Nikamwambia sasa mimi ni mtumishi, nikamwambia ni bora tu niache hii kazi maana nimeshakataa kazi ya kwanza. Akaniambia hapana, usikatae. Akaniambia kwani kwenye hiyo kanisa lenu mnasali kwa wiki mara ngapi? Nikamwambia mara 3. Akaniambia siku gani na gani? Nikamwambia Jumatano, Ijumaa na Jumapili. Akaniambia sawa. Akaniambia basi Jumatano sio unaenda, lakini Ijumaa huo unawahi kufunga ili uwahi kanisani. Jumapili akaniambia utakuwa ofu. Nikamshukuru Mungu kwa
Hebu mshangilie tena huyu Yesu. Thank you. Sasa ngoja utawafuata tu hapa. Kwa hiyo anasema kazi utaanza lini labda?
kazi nimeshaanza.
Thank you. Wafate tu hapo hapo. No. Sio lazima wasogee huko. Ilikuwa kwa yule wa kwanza tu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Namshukuru Mungu kwa kupitia madhabahu hii. Kweli kuna vitu vingi sana kanitendea, ikiwemo kazi, aliniunganisha na chuo, nikawa nafanya nacho kazi, akaniunganisha na redio, nafanya nacho kazi. Lakini kikubwa zaidi Mungu kwa madhabahu hii kanipa kuishi tena.
Wow. Hebu mpe Yesu makofi ya ajabu sana. Hallelujah, hallelujah.
Nilipata shida, niliumia sana sehemu za mwili wangu, kichwani, miguuni, lakini mpaka naenda hospitali hivi, nafika madaktari wananiambia yani mwili mzima uko umeshapoa, siwezi tena kitu chochote, lakini nilikuwa naweza tu kuongea. Ambacho nilikuwa nakiongea, Mungu wa Onesimo, naomba uniokoe tena, nipe kuishi tena.
Wow.
Namshukuru Mungu kwa hilo, kanipa kuishi tena. Hata siku ya kongamano nilikuwa siwezi kwenda, nikamwambia Mungu, nitakapoenda kwenye lile kongamano, chochote nitakachokifanya hapo naomba uniponye. Mimi nilikuwa nadai tu Mungu aniponye mguu. Nimeenda kwenye kongamano, nimefanya huduma vizuri tu, niliporudi mguu ukawa umefumuka kabisa tena, yaani kidonda kimeanza upya. Nikamwambia Mungu, nimeenda kukutumikia leo. Nikaosha kile kidonda nikalala. Nikamwambia Mungu, kwa kutumika leo naomba nikiamka kidonda hiki nisikikute. Kweli asubuhi nimeamka, kidonda kimekauka mpaka leo.
Hebu mpe Yesu makofi ya ajabu sana. Mshangilie tena huyu Yesu. Hebu mshangilie huyu Yesu, huyu Yesu ambaye kuna neema kwenye kutumikia. Thank you.
Bwana Yesu asifiwe. Napenda kumshukuru Mungu wa madhabahu hii. Mi nilikuja hapa mwezi wa 5, nilikuwa nina shida, nilifanyia operation lakini uvimbe ukawa unavimba kila mara, yani siwezi kuinama, siwezi kufanya kitu chochote, lakini baada ya kufika hapa nimepona.
Wow. Hayo makofi ni ya mponyaji au ni ya uponyaji? Hallelujah. Thank you, Holy Spirit.
Kingine namshukuru Mungu, mwezi mmoja uliopita ufahamu wangu yani ulikuwa kama umevurugika, kwa hiyo nikaondoka, nikawa nimeenda mpaka Dar es Salaam. Kufika kule nikawa najiona niko shimoni, lakini nikawa namshirikisha Mungu, namuita Mungu. Nikashangaa tu usiku nimelala, Mwalimu Onesmo akaja akaniambia uko salama, toka huko.
Kwenye ndoto.
Ndio. Ukaniambia toka huko, rudi nyumbani, huku uliko ni gizani. Nikapata ufahamu, maana ufahamu ulikuwa umepotea. Nikapata ufahamu wa kumtumia Mwalimu Onesmo message. Nikamwambia mwalimu, niko katika hali ambayo sijielewi wala sijitambui. Mwalimu akaniambia Mungu atakusaidia. Namshukuru Mungu maana amenisaidia na nimerudi tena Arusha.
Hebu mpe Yesu makofi ya nguvu, mpe Yesu makofi ya nguvu. And amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yesu asifiwe sana. Mimi namshukuru Mungu. Nilianza kuja mahali hapa baada ya kongamano pale Tindigani, nilisikia kuna ibada ya kupigania baraka zako zilizozuiliwa. Hiyo wiki nilikuja Alhamisi. Nikaendelea kuhudhuria hapa. Kila nikija namwambia Mungu, naomba usiniache nitoke kama nilivyo. Mungu naomba usiniache kama nitoke kama nilivyo. Jumapili ya tarehe 25 nilikuwa nimeketi kule chini. Mtumishi alipokuwa anasema nyoosha mikono yako juu, nyamaza kimya. Namshukuru Mungu kwa kweli amenitetea. Ni muda mrefu sana nilikuwa nasumbuliwa na tumbo. Nimeenda hospitalini naambiwa vidonda vya tumbo. Ni kila chakula inanisumbua na yani nacheua kama mtoto mdogo, nacheua nacheua, mwisho inapelekea nacheua kitu kichache. Nacheua mpaka natapika, siku zingine nikila ndizi natapika mpaka natapika damu. Lakini namshangaa Mungu, hiyo siku kuna kitu kimekuja ikanibinya hapa kwenye chembe ya moyo. Baadaye kama nasikia kama najazwa upepo kwenye, yani kuna kitu kinanibinya kama mkono wa mtu. Nikasikia tumbo limeachia, nikamshukuru nikasema Mungu ameniponya vidonda.
Hey, makofi ya nguvu tafadhali, mshangilie tena Yesu. Hebu mshangilie tena Yesu. Thank you.
Bwana Yesu asifiwe. Siku hiyo usiku nilienda nyumbani nikamkuta dadangu amepika ndizi na maharage. Nilikula hiyo ndizi, yani nimelala salama. Sijacheua. Asubuhi tena niliamka nikaenda kwa ndugu yangu anakaanga miogo, nikala na pilipili, sijafanya shida.
Watakoma.
Leo tena
Watakoma.
yani naendelea kula vile vyakula ambavyo vilikuwa vinanisumbua.
Wow. Na ukila unakaa sawa sawa.
Juzi tena nikanywa loshoro.
Wow.
Jana leo yani nifupishe tu, leo nikala ndizi mchana niko vizuri. Yani
Sinia, okay, ngoja sinia kama ngapi let's see. Hebu mpe Yesu makofi ya nguvu tafadhali. Thank you.
pia namshukuru Mungu, kuna mdogo wangu naye anakujaga mahali hapa anaitwa Boniface, naye alielekezwa na dada mmoja, naye alisumbuliwa na kichwa muda mrefu. Yani kama anataka kuchanganyikiwa vile. Lakini naye toka ameanza kuja mahali hapa, namshukuru Mungu kwa kuwa anaendelea vizuri. Mungu amemponya, yeye mwenyewe anashuhudia kwamba amemponya.
Wow.
Na mke wake naye namuuliza mke wake vipi, ananiambia kwa kweli sasa hivi analala vizuri. Tunamtukuza Mungu kwa hilo, kwa kuwa ametusaidia.
Amen. Mpe Yesu makofi ya nguvu. Aha.
Shalom watu wa Mungu.
Shalom, shalom.
Shalom. Kipekee namshukuru Mungu kwa ajili ya madhabahu ya Mbingu Duniani. Namshukuru Mungu kwa ajili ya kumleta Onesmo mahali hapa.
Amen.
Nimeanza kuja Mbingu Duniani mwaka huu mwezi wa pili, lakini kabla sijaja mahali hapa nilikuwa ni mtu ambaye naweza nikasema natembea lakini nimekufa kiroho. Nilikuwa sina amani, mimi naweza nikakaa nalia bila sababu yoyote. Sina amani, mimi ni mtu wa kulia, naweza nikatembea barabarani, natembea mwenyewe, naongea mwenyewe ndani ya nafsi huku nalia. Yaani kuna vitu vilikuwa vinaniumiza. Kwa hiyo toka nimefika katika madhabahu hii, nakumbuka kuna siku nilikuwa nimekaa pale, mtumishi Onesmo akaninyanyua. Alivyoninyanyua akasema abarikiwe mtu alomleta huyu mtu mahali hapa. Akaniambia kuanzia leo you are anointed. Nakumbuka hiyo siku usiku nikaota mtumishi Onesmo ananipa kitu kinang'aa.
Na toka hiyo siku mpaka hii leo sijawahi pungukiwa, si pesa, sijawahi.
Wow. Hebu mpe Yesu makofi ya nguvu, mpe Yesu makofi ya nguvu. Hebu mshangilie tena Bwana.
Pia namshukuru Mungu amerejesha amani ndani ya nafsi yangu.
Wow.
Kingine namshukuru Mungu, mimi nimefanya mtihani wa form 6 private candidate, nimesoma kwa mwaka mmoja. Namshukuru Mungu nimefanya mtihani. Before sijafanya mtihani nilimwambia Mungu, nilikuja hapa madhabahuni, yani Jumapili, Jumatatu naingia kwenye mtihani. Nikasema sisomi, sifanyi nini. Jumapili nikaenda kanisani asubuhi, mchana nikaja hapa, nikamwambia Mungu natoa hii sadaka, simwambii mtumishi, simwambii nani, lakini kupitia hii sadaka naamini nimefaulu, na ufaulu ninaohitaji ni division 2 ya 12. Matokeo yametoka, nimepata division 2 ya 12.
Maana yake angesema 1, angesema 4, ingekuja hiyo hiyo. Hebu mpe Yesu makofi ya nguvu tena. Amen.
Kupitia ushuhuda huu, kwa kuwa nimesoma, sijui hada nimetoa wapi, kwa kuwa nimesoma sikujua nitasomaje, na pia kupitia ushuhuda huu nina hakika mwezi wa 11 nitaenda chuo na nitapata asilimia kubwa ya mkopo.
Yesu aliyefanya atakamilisha katika jina la Yesu. Unajua sasa mwingine anasema mbona mimi siotagi na hilo limtumishi? Utaotaje na yani malaika wa huduma atakutokeaje wakati unamsengenya? Watu wanaoota na watumishi hivyo maana yake kuna soul tie, kuna yani huduma imewavaa. Alafu sasa ili sikupe tabu, unaposikia mtu hivyo sio kwamba inakuwa ni mtumishi kama mtumishi, ni malaika wake wa huduma. Unaelewa eh? Unaposikia mtu yuko Argentina, yuko California, anaota na TB Joshua, haiwi kwamba haina maana kwamba ni TB Joshua ama TB Joshua, ni yule malaika wake wa huduma, kwa sababu wanakuwa na resemblance. Na ndio maana kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume, wakati wanaomba Petro aletwe, yule kijakazi alipoenda alisema ni malaika wa, so wanafanana, yani ni mapacha. Amen. Thank you.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Shuhuda yangu naanzia mwezi wa 12 uliopita. Ilikuwa ni karibu na Krismasi. Mtumishi akasema ndani ya hizi siku msije mkadharau, kuna kitu ambacho Mungu atawaonyesha. Ilikuwa ni Ijumaa kama leo. Alhamisi mimi ninao wajukuu ambao hawapewi kabisa waje kwangu. Baba yao hataki kabisa, hataki mama aje wala wajukuu hawaji. Siku hiyo Alhamisi ambaye ni jana, baba akawapa watoto wakaja kwangu. Watoto wakalala. Tukawaambia watoto nani amewaruhusu? Akasema ni baba. Kulivyokucha asubuhi baba alikuja kuwachukua watoto wale kama mwizi anayekuja kuwachukua watoto. Tulibaki kushangaa. Ijumaa nikaja hapa. Ndio siku hiyo mtumishi amezungumza hivyo. Tuliporudi nyumbani nikawakuta wajukuu sebuleni. Kawaambia, mmetoka wapi? Tumetoka nyumbani. Mmeruhusiwa na nani? Wakasema tumeruhusiwa na baba. Kulivyokucha asubuhi, yule baba amekuja kama anayeenda kwa mama mkwe na baba mkwe. Alikuja kwa adabu, akabisha hodi. Akabisha hodi kama aliyeenda kwa baba na mama. Tukamshukuru Mungu sana. Ushuhuda mwingine ni ule mfungo wa siku 21. Mimi niliweka mchoro wa nyumba ya kijana wangu ambaye akija kutoka mbali apumzike. Kitu cha ajabu, Mungu alinipa jengo kubwa sana ambalo ni tofauti na hilo.
Alright. Yaani yeye kwenye mfungo alikuja na mchoro, yani bibi anamaanisha ramani. So akawa naomba Mungu, naomba, si imekuwa. Unaona nini? Aha.
Ushuhuda mwingine, ile siku ya kuvushwa. Mimi kuna somo lililopita nyuma la Yusufu. Niliwaita watoto wangu wote Yusufu. Lakini zaidi kuna kijana mmoja niliyemlenga.
Lile la kupigania Yusufu wa familia. Aha.
Kuna kijana niliyemlenga, akinipigia simu au nikimpigia, Yusufu wangu hujambo? Ananiambia sijambo.
Safi sana.
Sasa ile siku ya kuvushwa usiku akanipigia simu, tukazungumza. Nikamwambia mimi nataka hiki na hiki upande wa chakula. Akaniambia mama, hata tukikupa nini haisaidii. Wewe tafuta mfanyakazi. Alafu naomba namba ya Luku. Kaenda nikamwambia baba tuma namba ya Luku. Nikaenda nikamwambia nimeambiwa mambo mawili. Nimeambiwa nitafute mfanyakazi na nitume namba ya Luku.
Msinunue tena umeme nyie. Mwachie Yusufu hiyo kazi.
Baba hajachukua habari ya mfanyakazi, amechukua tu habari ya Luku. Nikawaeleza, wakakubaliana kwamba tumwambie kijana mkubwa amueleze baba habari ya mfanyakazi. Kijana mkubwa akasema hapana, huyo ni wakuja na kuongea naye live. Mfungo wa siku 5 ukatangazwa.
Tena.
Nikamwambia kijana usiongee. Mimi mfungo wa siku 5 umetangazwa, nasimamia hilo hilo.
Mahali pa kuwanyoroshea.
Nimeingia hapa mfungo wa siku 5. Mtumishi alifundisha mambo mawili aliyoniingia kwa upande wangu mimi, neno na wazo. Ile siku ya wazo nikaenda
Kafanyie kazi.
nikamwambia
Mwanafunzi mzuri sana huyu.
neno na wazo, nikafanyia kazi.
Yeah.
Nikapeleka sasa hiyo habari kwa upya tena. Akaniambia sitaki wa kike wala wa kiume.
Mzee huyo mwenye boma.
Nikanyamaza nikasema neno, nitayaweza yote katika yeye anitiaye nguvu.
Amen.
Tulipomaliza mfungo Jumapili, tumemaliza mfungo, Jumatatu tukatulia. Jumanne akaniita. Akaniambia waambie vijana mfanyakazi atafutwe.
Hebu mpe Yesu makofi ya nguvu. Hebu mshangilie tena Yesu.
Alafu ile siku ambayo kijana ameniambia habari ya mfanyakazi na Luku, akaniambia nipe siku 2 ya kukutumia hiyo hela ya chakula unayotaka. Siku 2 3 zikapita. Akanipigia simu, akaniambia nimekutumia hiyo hela. Akaniambia, hivi hiyo friji inafanya kazi? Nikamwambia inafanya kazi. Akaniambia basi. Kwanza tulivyosalimiana nikamwambia tunatesa kwa zamu. Akaniambia, mama unatesa kwa zamu au mnateseka kwa zamu?
Wangapi wanateseka kwa zamu? Nimeipenda hiyo. Wangapi wanatesa kwa zamu? Wangapi wanatesa kwa zamu? Alright. Wangapi wanateseka na kuteswa kwa zamu?
Akaniambia sasa ile friji ulishanitumia namba ya Luku. Kwa hiyo friji natakiwa iwashwe masaa 24.
Oh boy.
Akaniambia nakutumia sasa hivi nyama uweke kwenye hiyo friji.
Huyo si Yusufu sasa.
Huyo Yusufu.
Jamani, kuna watoto.
Ndani ya masaa 2 niliona pikipiki iliyoshehena vyakula.
Raha ya kuzaa hiyo.
Mojawapo nyama kilo 2. Nikasema sina friji ya kuweka nyama kilo 2. Kwanza Bwana Yesu, mimi ni taifa kubwa. Friji yangu ni kubwa. Nataka friji kubwa itakayozuia mafuriko ya nyama aina zote.
Tesa kwa zamu. Hey, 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 hey. Mama anakula uzao wake hata utani. Hey, tuende kazi.
Hiyo siku niliyotumiwa nyama ilikuwa ni Jumamosi, Jumapili baba anasafiri. Nikapiga makofi kwa sababu baba anasafiri. Nimepiga makofi kwa sababu ile nyama sitaki kuweka kwenye friji. Na kama baba akiwa nyumbani nitaachaje kuweka nyama kwenye friji? Ni lazima niweke nyama kwenye friji. Kwa hiyo mimi nyama sijaweka kwenye friji maana sitaki nyama kilo 2 kwenye friji yangu, niligawa.
Sikiliza watu wenye neno.
Ile siku niliogawa ile nyama, jioni nililetewa hotpot 2 za chakula.
Piru.
2. Ndizi Nyama na pilau ya nyama. Kwa hiyo mimi siku hiyo sikupika. Niligawa tu nyama, mimi siku hiyo sikupika.
Sawa, sasa.
Kuna ile siku tena watu wametoa ushuhuda, mimi siku hiyo nilirudi sikutoa ushuhuda. Kuna baba mmoja amesema na marafiki zake wa kizungu wakamtumia ada watoto. Mtumishi akasema na nyie ndani ya hizi siku mtaonyeshwa maajabu. Mimi mtoto wangu ambaye ni mama wa wale watoto ambao walikuwa hawaji hapa, na yeye sasa hivi anakuja madhabahuni. Alafu ile friji niliyomwambia Mungu mimi sitaki friji ndogo. Mama rafiki yangu akaniambia, hivi Mama Kobele unayo friji? Nikamwambia naye lakini ni ndogo. Akaniambia wewe sio size wa friji ndogo. Unatakiwa upate friji yenye sifa ya kuitwa friji.
Yeah. Mama mifungo.
Basi nimesahau zingine.
Alikuwa anavaa masuruali mapana kama turubai. Alikaa na mimi wiki ya kwanza, wiki ya pili. Simama mzee, simama. Stand up, stand up.
Hallelujah.
Njoo, njoo huku juu, njoo huku juu. Kimbia, kimbia, kimbia. Mke wake anasemaga, ha, mtumishi, baba amekuwa kijana eti kabisa kabisa. Huoni sasa? Wale wanaomkumbuka wao wanajua. Kuna suruali alikuwa akivaa, akipita karibu na koroboi anazima. Hello. Unajua kwa nini mtu akishuhudia watu tunashangilia? Maana yake ushuhuda una uwezo wa kuzaliana, kujiproduce, sawa? Kwa nini mtu akishuhudia tunashangilia? Hatumshangilii aliyeshuhudia wala hatushangilii ushuhuda. Tunamshangilia yule chanzo ili neema ile ile ikujilie. Alright, karibu sister.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Cha kwanza mimi namshukuru Mungu amenipa neema ya kuja kushuhudia.
Amen.
Kwa sababu nilikuwa na Mungu amenitendea hivi vitu ambavyo nataka kusema leo muda mrefu, lakini nilikuwa sijaji kusema. Yaani watu wakija kutoa ushuhuda, wakisharudi ndio nasema ah, na mimi singeenda, lakini sasa wameshatoa ushuhuda. Cha kwanza namshukuru Mungu, nilimwomba Mungu mdogo wangu afaulu mtihani wake wa form 2 kuingia form 3 apate division 1. Namshukuru Mungu amefaulu na amepata ile division 1 ambayo niliomba Mungu.
Hebu mpe Yesu makofi ya nguvu. Thank you.
Jambo lingine namshukuru Mungu, tulikuwa tukija hivi kwenye maombi, Mwalimu Onesmo siku moja akasema ukalipe yale madeni kwa jina la Yesu. Alafu tukawa tunaitika amen. Akasema kuna watu wanaitika afu wanawaza sasa ile nitatoa wapi? Mimi mwenyewe nilikuwa miongoni mwa watu ambao walikuwa wanawaza. Kwa sasa nilikuwa nawaza tulikuwa tunadaiwa kodi ya nyumba. Sasa nawaza kweli nimepokea Mungu amen, lakini babangu ana kazi, atapata pia hela. Kila siku nikaa nikiwaza hivyo, nasema Mwalimu Onesmo alisema tuache kelele kwa sababu hatujui hizo hela zinapotoka. Kila nikiwaza
Nilisema ni kierere kujiuliza Mungu atafanyaje. Mwenye hicho kierere aseme amen.
na
They must be around somewhere over there.
kwa namshukuru Mungu, nilikuwa kila nikiwaza hivyo kwamba hela zitatoka wapi, nakumbuka ile maneno. Kwa hiyo nasema mimi sipaswi kuwaza zinatoka wapi, lakini najua Mungu wewe utalipa. Siku moja nikaa sipo nyumbani, nilivyorudi mamangu akaniambia kwamba watu wamekaa kwenye kikao wamesema kwamba zile hela tumesamehewa, tulikuwa tunadaiwa kodi ya nyumba miaka miwili, jambo ambalo haliwezekani kabisa.
Kodi ya miaka miwili.
Miaka miwili. Akasema kwamba hizo za nyuma tuachane nazo, tunaanza sasa kuanzia mwezi wa 7. Kwa hiyo namshukuru Mungu amenifanyia kitu kikubwa sana.
Huo unaitwa upendeleo wa kiungu, upendeleo wa kiungu kushukie. Hiyo neema, hiyo neema, hiyo neema. Jesus.
Alafu nilikuwa sasa nikiwaza kuja kushuhudia, kuna yani huku kwenye kichwa changu na mawazo ananiambia kwamba yani wenzako wenyewe wanashuhudia kwamba wamejenga nyumba, alafu unataka ukashuhudia umelipa kodi ya nyumba.
Unaona shetani alivyo.
Nimelipa.
Mtoto na mambo wewe. Eti wenzangu wanashuhudia wamepata nyumba, mimi nikashuhudia nimelipiwa kodi na Mungu.
Kwa
Nisikilize, unaposhuhudia Mungu kwa sababu ya moja, unamshurutisha kukupa mbili.
Mungu aloni
Yeah.
So ukome kuficha shuhuda. Number 2.
Kwa hiyo namshukuru Mungu amenilipia na amemsaidia mdogo wangu amefaulu kwa jina la Yesu, na wao wengine watakuwa vichwa, sisi tumetoka vichwa wala sio mkia, na Mungu atatusaidia tutajenga kwa sababu yeye ndo ametulipia hiyo kodi.
Wow. Hallelujah. Kupitia ushuhuda huu lazima mkajenge. Thank you.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nina kila sababu ya kumshukuru Mungu wa madhabahu ya mahali hapa Mbingu Duniani kwa sababu nimemwona Mungu amenitendea katika eneo nyingi, lakini nashuhudia kwanza kwenye eneo la afya. Ninamshukuru Mungu ameniponya mkono wangu ambao nilikuwa nimeumwa kwa muda mrefu, mkono wa kulia. Nilikuwa siwezi hata kugeuza mkono kufanya hivi wala kunyanyua kitu kizito. Hata usiku siwezi kulalia huo upande kwa sababu nikilalia mkono unashika ganzi. Lakini nilikuja mahali hapa, mtumishi akanionekania akanifungua. Na lingine pia ninamshukuru Mungu ambaye amemponya mtoto wangu macho. Alikuwa anasumbuliwa na macho sana kwa muda mrefu. Macho yake alikuwa anamuwasha, anamchoma choma kama vile kuna nyembe zinamkatakata. Mpaka wakati mwingine anashindwa hata kusoma. Tukawa tumemwambia aende kuchukua miwani. Alivyoenda akaandikiwa miwani, lakini akamwambia kabla hujaenda twende kwanza kwenye maombi. Tukaja hapa Mbingu Duniani. Tulivyofika tu, cha kwanza kabisa kufika, mtumishi muombea macho. Mpaka sasa hivi amepona kabisa, macho hayamuwashi
Wow. Jamani, Yesu anastahili zaidi ya hapo. Jamani, huyu Yesu asikie haya makofi. Yesu, pokea huu utukufu. Thank you. Wow.
na anaweza kusoma na yeye kama wenzake na hajachukua miwani tena.
Wow. Wow. Thank you.
Lingine pia ninamshukuru Mungu kwa sababu nilikuwa nasumbuliwa sana na tumbo. Nimefika mahali hapa, mtumishi akawa anapita kuombea watu mmoja mmoja. Lakini alipofika akaniambia unasumbuliwa kwa sababu umekula chakula meza moja na adui yako. Nilivyoombewa nikapokea uponyaji, sijasikia tena maumivu ya tumbo.
Unajua, wacha nikwambie kitu ambacho kina kosti watu wengi hapa, eh? Ulikuwa na tatizo la tumbo, si ndio?
Ndio, ndio.
Na bila shaka hatufahamiani kiwango cha wewe kuniambia kwamba una shida ya tumbo.
Ndio.
Bila shaka tulikuwa hatujaambizana na hatufahamiani.
Hapana.
All right. Lakini katika kupita nikafika kwako nikastop.
Ndio.
Nikakwambia unateseka tumbo kwa sababu ya chakula ulichokula kwenye meza ya adui.
Adui.
Labda aliyekuwa kushoto kwake au kulia alisema, ah, huu ni uongo tu, ni mafunuo ya uongo. Sasa kama ni uongo, mbona kapona? Kama kuna uongo naweza ukaniondolea tatizo la miaka 10, huo uongo ni mzuri. Ninachotaka kukuambia ni hichi hapa. Mungu huyu aliyefanya kwa huyu, si kwamba alitembelea hapa, anaishi hapa. Unanielewa? Anaishi wapi? Na hana upendeleo. Hata kama kuna jambo hujatendewa, huu ni ushahidi kwamba piga ua litatokea tu la kwangu. All right.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lingine pia nilikuwa nasumbuliwa na moyo sana. Moyo ulikuwa unauma utafikiri kuna kisu kinanichoma.
Moyo.
Ndio. Wakati mwingine natamani hata nipige kelele. Lakini mtumishi alipopita, kila akipita tu kuombea watu, kuwekea mikono mtu mmoja mmoja, anapita ananigusa kwenye moyo. Kuanzia kipindi hicho pia nilipokea uponyaji, sisikii tena hayo maumivu.
Moyo. Sasa hayo makofi ni ya aliyeshuhudia, nataka ya mtendaji aliyeponyesha moyo bila India, bila Muhimbili. Wow. Moyo.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lingine pia napenda kumshukuru Mungu kwa jinsi ambavyo amempigania mama yetu. Mama yangu amesumbuliwa sana kwa muda mrefu. Alikuwa anaumwa ugonjwa wa vidonda vya tumbo, alikuwa anasumbuliwa na pumu, alikuwa anasumbuliwa pia na pressure. Pressure ilikuwa inapanda juu sana mpaka inampotezea kumbukumbu, anashindwa kujitambua. Lakini nilikuwa nakuja hapa na picha, mtumishi siku moja akawa anapita, nimekaa kule kwenye overflow, nimenyanyua picha nawekea watu mikono, akapokea hiyo picha akaiombea. Ninamshukuru Mungu, mamangu amepona pumu, amepona vidonda vya tumbo.
Kwa Hiyo ndio ni Yesu huyo anashangiliwa na wewe, ni Yesu. Ni Yesu huyo. Boom, pressure. Thank you Jesus.
Na amepona pressure, maana sisi tulikuwa tunaenda mara kwa mara hospitalini. Yaani kwa wiki tunaweza tukaenda mara 3 hata kumpeleka hospitalini. Na tunamshukuru Mungu sasa hivi anajitambua kabisa, anafanya kazi zake vizuri.
Oh. Thank you.
La mwisho, ninapenda kumshukuru Mungu kwenye eneo la uchumi. Mimi nilianza kuja hapa Januari mwaka huu. Nikakuta mko kwenye mfungo ile ya siku 21, mko kwenye day 6. Na mimi nimekuja ambaye ndo nikaja nikaanza.
Ukaanzia kwenye day 6.
Ndio, nikajiunga na nyie. Nikaja siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu. Tulikuwa na nyumba zetu za frame zetu za kujenga ambazo ni za biashara. Tulijenga karibu miaka 9. Lakini ndio tukashindwa kumalizia.
Iliyopita.
Lakini nilivyohudhuria mahali hapa siku ya tatu tukapata hela, tukamaliza hizo fremu na wapangaji wakaingia.
Na wapangaji wakaingia.
Ndio.
Huwezi ukashangilia, sina kujua. Mpe Yesu tukufu.
We give you glory, Lord.
Yes, Lord. Thank you.
Sasa nikawa sikumbuki kama nimetendewa nije nishuhudie. Ile ulipokuwa tunaomba baraka za kupigania baraka zako zilizozuilika.
Ukawepo tena.
Ndio. Nilipokuja siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu nikawa nimelala. Nikasikia kabisa unaniambia nenda kashuhudie, njoo nenda kamshuhudie Mungu katikati ya watu wengi. Nikasema sasa mimi nishuhudie nini? Mbona sioni nilichotendewa? Kwa maana nilikuwa ukisema tu njooni shuhudieni, mimi natamani nishuhudie lakini sikumbuki kwamba nimetendewa nini. Ndio hiyo siku usiku saa 8 nikaanza sasa kutiririka kwamba nimetendewa hii, nimetendewa hii, mamangu ameponywa. Kwa hiyo nikasema leo natamani na mimi nije nisimame nishuhudie.
Hallelujah. Yesu apewe makofi na kila mtu. Hadi mtoto aliyeko hapa amshangilie Yesu. Kila mtu aweke makofi juu, makofi juu. Kila mtu amshangilie Yesu Kristo aliye Bwana, aliye mtendaji, aliye Mungu wa kweli. Thank you Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kipekee mimi napenda kumshukuru Mungu siku ya kongamano ile siku ya kwanza. Siku ya pili nilivyokuja, nilivyorudi nyumbani, nilikuta mtoto wangu amevimba utosi. Siku ya tatu nilivyokuja,
Kwenye kongamano sasa.
Jumapili, nilivyorudi nyumbani utosi wangu umeona.
Yeah. Wow. Utosi wa mtoto umepona. Hebu mshangilie Yesu. Wow.
Juzi ulivyosema kuna kushuhudia Ijumaa, nikasema na mimi nitakuja kushuhudia.
Yes.
Jana nashangaa tena utosi wa mtoto wangu umeanza kuvimba.
Huo ushuhuda utaenda kumaliza kesi mama, sawa sawa. Unampenda sana mtoto wako?
Sana.
Eh?
Sana.
Kwani? Hey, si mtoto wangu, nimembeba. All right, thank you. Anayefuata?
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Namshukuru Mungu kwa kunipa neema ya kusimama mahali hapa. Namshukuru Mungu kwa kutupa mtumishi digital.
Digital. Digital nini? Hasa kama digital yenyewe haijui digital ni nini.
Nilikuja mahali hapa mwezi wa 3, kulikuwa na mfungo wa siku 3. Mtumishi katika kuomba akasema unaona nini? Nikasema hivi mimi naona nini? Kwa nini nakaa kwenye nyumba za kupanga mpaka leo? Nikaona nyumba. Nikaichora, nikasitisha kuendelea na maombi, nikaichora kwenye daftari yangu, nikamaliza. Nikamwambia Mungu naomba unitendee. Sijui itatoka wapi lakini naomba unitendee. Nikaichora, nikamaliza, nikaitolea sadaka, nikaondoka, nikaendelea kuiatamia kwenye maombi mahali hapa. Tarehe 4 mwezi wa 4 tukafanikiwa kununua nyumba kama ile niliyoichora.
Kama ulio? What do you see? Unaona nini?
Kumbuka hii siku nilisema kila mtu afunge macho alafu ona yale unayoyataka, mental picture. Unakumbuka? Kama uliona nyau utapata nyau. Mwenzio kachora nyumba kapata nyumba hiyo hiyo. Ulichora hotpot utaipata.
Nikamshukuru Mungu sana, nikaja mahali hapa nikamshukuru Mungu, lakini kwanza ule mwezi wa 4 ile nyumba ikaanza kuleta shida, hatuwezi na kwa sababu yule mtu alikataa kutoka.
Wow. Aha. Aha. Aha.
Nikamwambia Mungu, nimekosea wapi? Umenipa alafu sasa mbona sihamii? Nikawa naendelea kumsihi Mungu, namwambia najua kuna namna unafanya. Nikaja hapa ikatokea kwenda kubeba material ya babu, kujenga ile nyumba ya babu. Nikasema na mimi lazima niende kwa sababu hii nyumba ni kwa sababu sijaijenga, ni fedha tu tumetoa.
Ile dhabihu ya nyumba.
Nikaenda nikaa nabeba yale material, naona yani hata watu wasibebe, nibebe mwenyewe, yani nibebe yote, yani nibebe. Nikabeba, nikabeba.
Mkiwa na mahitaji mnakuaga matata nyinyi.
Nikabeba. Baada ya hapo nikatoka, tukaja mtumishi akasema kuna mtu atatolewa kwenye roho ya uonevu, kwa sababu ilianza kupita kwenye kila hatua za mahakama, tunapitishwa kwenye mahakama, yani tukaona kabisa tunatapeliwa. Nikasema Mungu, naomba kabla babu hajahamia mimi niwe wa kwanza.
Haya sasa.
Mtumishi akaniombea baada ya kusema weka mkono wako kwenye paji la uso, unaenda kutolewa kwenye roho ya uonevu, na mimi nikaeka. Nishangaa moto mkali sana. Kesho yake tukapigiwa simu, ilikuwa tarehe 28 na tarehe 30 tukawa tumeshaambiwa, tumeshapewa notice hamruhusiwi kukaa hapa, maana hamwezi tena kulipa kodi na hela tulikuwa hatuna, tumemalizia kwenye makesi yote. Nikamwambia Mungu wa Onesmo hujawahi kusema uongo. Na kweli Mungu wa Onesmo alienda kudhibitika, koti mkuu akasimama akapiga simu mwenyewe akasema haina haja ya kutoa hela za maajenti tena, njooni mkabidhiwe nyumba yenu. Tukaenda,
Anayetaka nyumba ashangilie zaidi, anayetaka muujiza wa nyumba, anayetaka muujiza wa nyumba, itakujaje haikuhusu, utaipataje haikuhusu. Anahitaji kutatuliwa kesi ashangilie zaidi. Kamata hiyo neema kwa kushangilia, kamata hiyo neema kwa kushangilia. Kaso takabaye ndila kasho skapahados.
nilikimbia madhabahuni, ilikuwa jioni, nikamshukuru Mungu peke yangu, nikasema Mungu usiende kuniaibisha kesho, naomba ukatende kitu kinachoonekana. Mume wangu akaenda saa 4 akakuta maskari amefika, koti mkuu amefika, wakatoa kila kitu na musika akachukua vitu vyake kwa amani, akaondoka, tukakabidhiwa nyumba na sisi tukahamia kabla ya yule mwenye nyumba kutufukuza. Nilimshukuru sana Mungu. Kweli hapa kuna Mungu.
Wow. My friend, ngojeni niwaambie kitu kingine, sio kwamba namkatisha. Yeyote aliyehusika kwenye kujenga zile nyumba ambazo huduma inajengea jamii, yeyote aliyehusika, ninatamka kwa jina la Yesu Kristo, kabla mwaka huu haujamalizika, jambo la kutikisa likatokee kwako, jambo la utukufu likafanyike kwako. Bwana akakamilisha yote yanayokuhusu. Bwana akayajenga maisha yako. Miujiza ya nyumba ikatokea kila mahali. Miujiza ya ajira ikatokea kila mahali. Miujiza ya nyumba ikatokea kila mahali. In the name of Jesus. Zile nyumba tutazijenga na kujenga na kujenga kwa sababu najua ni kwa faida yetu. Thank you.
Namshukuru sana Mungu. Kwa mimi nikahamia Ijumaa na babu akahamia Jumamosi.
Jamani, lakini anyway, sio roho ya mashindano, ni agano. Very powerful. Alisema ataanza kuhamia yeye kabla yule babu tunayemjenga. Na kweli babu akaingia zake JMO, Maza akawa tayari ana day one. Lakini nimegundua tunapokuwa na mahitaji, asisi ni wachapakazi. Yaani alisema hivi, kwa sababu nyumba kesi kwa mahakamani, natamani waache ya matofali michanga nibebe peke yangu. Lakini kile alichokifanya, my friend, fanya sehemu yako na Mungu afanye sehemu yake. Thank you. Kwa hiyo mpaka muda huu mnaishi kwenye nyumba hiyo.
Naishi kwenye nyumba yangu, namshukuru Mungu. Naomba anipe neema ujenzi zaidi na
Zaidi, umeshaonja nyumba eh? Thank you. Ukajenge nyingine na nyingine na nyingine na nyingine. All right.
na naomba Mungu anisaidie nijifungue salama.
Anayefuata Hilo tu. Unataka kujifunga sasa hivi?
Unasema?
Bado.
Aha, kama muda umefika, yani nilifikiri hivi. Unajua mimi niko kikazi, nilifikiri muda umefika, alafu kuna ubishi hapa hapa. Ngoja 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 ngoja. Losses mnakumbuka ile alijifungia pale getini? Pale. Chapo. Lakini una bahati yako nzuri. Anayefuata.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Shalom, shalom.
Shalom.
Mimi napenda kumshukuru Mungu.
Aha.
Mwezi wa 5 mwaka huu na tulikuwa na mfungo mahali hapa kwa ajili ya huduma. Tulipokuwa tunaomba kwa ajili ya huduma, mtumishi akawa anasema kwamba mahali unapomweka Mungu ndipo naye anakuweka. Na unapoifanya huduma ya Mungu ya kwanza, naye Mungu anakuweka wa kwanza. Baada ya ule mfungo, nashukuru Mungu, wengine walikuwa wanahangaika corona, lakini mimi Mungu alinipa biashara, nikawa nafanya biashara kule Moshi.
Wow. Wow.
Kwa hiyo namshukuru Mungu kwamba tulikuwa kwa muda mrefu tunasema tunategemea kipato kimoja cha kuajiriwa, lakini namshukuru Mungu alinipa kazi ya biashara ikawa kwa Moshi. Na mwenzangu hapa amesema tunamshukuru Mungu kwa kutupa mtumishi ambaye ni digital. Ni kweli, kwa sababu mimi niko hapa nafanya kazi, lakini kule biashara inaendelea vizuri.
Hebu mpe Yesu makofi ya nguvu. Biashara na kazi. Anahitaji biashara, shangilia uondoke na hiyo neema. Anahitaji kazi, shangilia hiyo neema ikuguse. Hiyo neema ikuguse. Miracle job, miracle jobs, miracle jobs in the name of Jesus. Aha.
Lakini pili, namshukuru Mungu, ilikuwa ni wiki iliyopita, ile kabla ya wiki iliyopita tulikuwa na maombi hapa, lile kongamano kwa ajili ya baraka yani Mungu kupigania baraka zilizozuilika.
Kupigania baraka zilizozuilika. Aha. Aha.
Sasa tulipokuwa kwenye ile kongamano, mi Ijumaa, ile siku ya Ijumaa nilikuwa niko hapa nimezima simu. Kwa hiyo kumbe nilikuwa natafutwa. Mimi mwaka jana, mimi ni mwalimu. Mwaka jana nafundisha form 4, kwa hiyo somo langu lilikuwa la kwanza kitaifa.
Hebu ngoja. Kwanza ngoja. Ili wasikuchukulie poa. Shule gani?
Mimi nafundisha shule ya wasichana Precious Blood Girls Secondary School.
Siwezi ukashangilia. Unajua roho ya wivu ina mizizi. Ni mhasibu, unafundisha somo gani?
Kwa hiyo mimi nafundisha masomo ya accounts, nafundisha commerce, bookkeeping, accounting.
All right.
Kwa hiyo masomo yangu ni commerce na bookkeeping, yote kitaifa yalikuwa namba 1.
Unaofundisha wewe.
Ndio.
Ah.
Kwa hiyo sasa baada ya hapo Januari nilishukuru tu kawaida, nikaona ni kitu cha kawaida, ikapita. Lakini juzi nikawa baada ya tulipokuwa ibadani hapa, ikawa simu yangu inatafutwa na ofisi ya rais kutoka Wizara ya Elimu. Sasa kwa hiyo nikatafutwa, sikupatikana. Baadaye nikaona kuna calls ilikuwepo, wala sikupiga. Jumatatu nikaenda kazini, nikaambiwa kwa nini wewe uko hapa unatafutwa, unatakiwa sasa hivi usafiri uende Dar es Salaam, mnahitajika na Mheshimiwa Selemani Jafo, mnatakiwa.
Ni waziri au ni balozi wa nyumba kumi?
Ni waziri.
Tufafanulie.
Yani ni waziri wa elimu, yani ni function iliyofanyika na waziri wa elimu.
Aha. Wewe tuambie tu waziri, sisi hatutaki mengine.
Waziri.
Basi.
Kwa hiyo
Sio balozi.
nikapewa gharama zote za usafiri, chakula, malazi. Nikasafiri ile wiki iliyopita, tukaenda Dar es Salaam. Namshukuru Mungu kwamba nilitambuliwa kwamba ni mwalimu bora kitaifa.
Sasa ukatambulike, ukatambulike, ukatambulike. Kwa tafsiri hiyo serikali na Wizara ya Elimu ikitaka kusema madhabahu zilizofaulisha, maana yake mbingu duniani iko pale. Kwa sababu sio yeye ni madhabahu.
Amina. Kwa hiyo nilitunukiwa medani na wizara ya na ofisi ya Rais na kwa kupitia Seleman Jafo, lakini pia nilipewa cheti cha utambulisho kutoka Baraza la Mitihani la Taifa na yule Msonde. Kwa hiyo alinikabidhi, na namshukuru Mungu kwamba alisema kwamba ikitokea atanipa nyumba.
Unajua wewe unayesema umechoka kushangilia ya wengine, wewe.
Yeah.
Ora.
Hallelujah.
Kwa hiyo nimesimama hapa kumshukuru Mungu na kuishukuru madhabahu ya Mbingu Duniani kwa sababu ndio imenipigania.
Kwa hiyo madhabahu imefyetua mwalimu bora Tanzania.
Amen.
Mwanamke bora, mwanaume bora, mfanyabiashara bora, mkulima bora, atoke kwenye mikono ya Bwana sasa, azaliwe leo na Kristo, azaliwe leo na Kristo. Mkulima aliye bora, mfugaji aliye bora, mwanafunzi aliye bora, mtumishi aliye bora. In the name of Jesus.
Shalom, shalom.
Shalom, shalom.
Nawapenda.
Na sisi pia.
Nawasalimu sana.
Amen.
Namshukuru Bwana Yesu amenipa kibali siku ya leo. Nilikuwa mwoga sana kuja kumshuhudia huyu Mungu, lakini leo shetani nimemwaibisha. Ninachotaka kusema, ushuhuda wangu nitokea mwezi wa 9 Mungu alinitendea. Kwanza amenipa fadhili, ameweza kunisaidia elimu ya chuo kikuu nimemaliza.
Wow. Jesus.
Wafadhili wenyewe sio watu wa kutoka sijui Marekani, watu wa hapa hapa Mbingu Duniani.
Ah. Yaani nisingekuwa na wivu ningeshangilia. Sio wewe.
Kwa hiyo siwezi nikasimama nikasema ni mimi nimetenda, ila ni huyu Mungu aliyoko mbinguni.
Amen.
Alichonitendea kingine, mwaka wa kwanza na wa pili nilikuwa nikipata marks, yani max mara napata masisi, lakini tangia nimeanza kuhudhuria maombi hapa mwaka huu Mungu amenisaidia kwa maana ya kwamba mwaka wa tatu kwenye kozi zote nilikuwa na C moja, zingine zote nilikuwa ni B plus A, yani nikishindwa sana ni na somo nililokuwa nawaza kwamba nitasapua limekamata watu 500. Imagine mimi ni miongoni mwa wale waliofanya vizuri kwenye lile somo. Maana siku hiyo nimetoka kwenye mtihani, watu wananiambia subaki huku, unaenda huko nyumbani unasumbua nauli, unaenda kufanya nini? Nikasema mimi nitaondoka hapa, nitaenda nyumbani na nitakuwa nahudhuria Mbingu Duniani. Siku hiyo nimetoka huko nikamtumia mtumishi message, nikamwambia mtumishi, naomba unisaidie, naomba uniombee, kuna somo fulani hivi naogopa litanikamata. Mtumishi akaniambia Mungu akuvushe. Hivyo tu alivyosema hivyo, matokeo alivyotoka nikaona zangu nimefaulu vizuri, nikaendelea na mambo yangu, namshukuru Mungu.
Hakuna cha sapu, hakuna cha supu.
Hakuna cha sapu.
Amen.
Lakini lingine pia, siku ile kwenye kongamano la kufunguliwa macho ya kiroho nilimuona Mungu, kwa sababu sasa hivi macho yangu yamefunguka kabisa. Ninamshukuru
Ah. Sasa kama ya kwangu hayajafunguka, kwa nini nishangilie?
pia, namshukuru Mungu kupitia yale maombi ya kuombea familia, familia yangu iliponywa, watu walifunguliwa.
Mzee, angusha.
Pia hilo namshukuru sana Mungu. Sifa na utukufu ninamrudishia yeye.
Mpe Yesu makofi yangu.
Kilichobaki tu ni kazi, na ninachoamini ni kwamba kama alitenda nyuma na huko pia atatenda. Kwa hiyo sina hata wasiwasi, ni kurelax, sina wasiwasi.
Atakamilisha, wala usiwe na wasiwasi.
Amina.
Usihofu, mtu wa Yesu. Alianza atamaliza tu. Wasoge kidogo huku. Aha, aha, aha.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi namshukuru sana Mungu kwa sababu nilikuwa nasumbuliwa mwilini, vitu vinatembea kama sisimizi na mwili mzima, na nilikuwa sipendi kukaa na nguo, huwa napenda nitembee kifua wazi, kwa sababu nikivaa nguo naona ndo vinazidi kabisa.
Mwili mzima. Oh.
Na kwenye kongamano la kuomba rehema ya familia, namshukuru Mungu tangu siku hiyo haikutokea tena.
Aya! Aya! Oh Yesu. Fedha kinakunyima amani kwa sababu ukishika kimwili hamna hivi. Yaani unabaki kila saa unajipiga tero. Ukivaa nguo ndio inachochea. Kwa hiyo sasa utatembea barabarani kidari nje, utaenda Monduli kidari. Kwa si lazima tu uvae nguo eh? Lakini alikuwa hana nini? Yesu akafanya nini?
Yesu ametenda.
Kwa hiyo asingepona maana yake kama alikuwa na ushuhuda mwingine angekuja hapa kifua wazi. Tungemuelewa. Huyu Yesu mwacheni hebu jamani. Yesu huko uliko usipokea hayo makofi tena. Yesu huko uliko usipokea hizi kelele.
Hallelujah. Hey, hey.
Yesu pokea hizi kelele za utukufu. Yesu pokea makofi.
We give you glory. We give you glory. Hey.
Hey.
We celebrate you.
Ngoja, ni bezi hiyo moja tu. Ni hiyo yenyewe ndio inafanya kazi. Kadogo kanyaga twende.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Namshukuru Mungu kwanza ameniponya macho.
Number 1 hiyo.
Mwaka huu Januari tulikuwa tunafanya mtihani, niko darasa nimemaliza la saba. Tulikuwa tunafanya mtihani, nikaa sioni. Jumapili ilikuwa ni visiting day, nilimwambia mama, mama nipeleke
Visiting day ni nini? Nyie ndio mmebahatika mamangu kusoma hiyo shule eti. Ni nini hiyo? Siku ya?
kutembelewa.
Sawa.
Nilimwambia mama, macho yananipa shida, naomba unipeleke hospitalini nikapewe miwani. Mama akaniambia hivi, wewe unajiona ni wa miwani? Nikamwambia hapana. Akaniombea nikaamini nimepona. Jumatatu tulikuwa tunafanya mtihani. Tulivyokuwa tunafanya ule mtihani nilikuwa sioni. Mwalimu akaja akasema wakakusanya watu wote, nikabakia mimi. Nikamwambia wewe mbona hujamaliza? Nikamwambia teacher sioni. Akaniambia ni uzembe wako unalala afu unasingizia uoni.
Sielewi mambo ya kiroho. Wewe msamehe.
Nikasema teacher kweli sioni. Akasema wewe mbuzi, wewe nyumba wa kisasa, nikienda chini nikirudi nikute umemaliza.
Usiogope hapa watu tunafuta maneno. Tutampindulia.
Akaenda, nikasema sasa nitafanyaje? Nikasomi tena maswali, nilikuwa si solve, ilikuwa ni math. Nikawa tu na guess majibu, tukasaishiwa, nikapata 13 chini ya 50. Yule mwalimu akasema hivyo nyumba ya kisasa umechelewa kumaliza na bado umepata 13. Nikamwambia teacher kweli sio kwamba napenda kupata 13 lakini na matatizo ya macho. Akasema nipe namba ya mama yako. Nikampa, mama akapigiwa. Jumanne nikachukuliwa nikapelekwa St. Thomas. Nilipofika niliulizwa, nikapimwa macho. Alipokuwa anajaribisha miwani nilikuwa siwezi bado kuona. Akasema ana ukungu kwenye macho yake. Akasema itabidi tumsafishe akimaliza darasa la 7. Niliogopa, lakini mama alisema huyo ni shetani, usimuogope. Na baada ya hapo tuliondoka tukarudi nyumbani, nikajiandaa jioni nikarudi shuleni. Namshukuru Mungu. Siku zilipokuwa zinazidi kuenda yalikuwa yanaendelea kupona. Kila siku yakipona nikijaribu tu kumwambia mama macho yanapona, nikirudi shule yanakuwa tena yananitatiza. Kipindi cha corona yalipona. Nikamwambia mama namshukuru Mungu macho yamepona. Tukafungua shule tukawa tunafanya mitihani usiku, nikawa sioni. Maandishi yalikuwa sio meusi sana. Nikawa namwambia teacher, naomba huyu maandishi ya print yawe meusi sana, naona kama ni ya grey. Watu wakaniita grey girl, wengine walikuwa wananiita low vision. Akiniambia wewe ni low vision, namwambia hapana, mimi si low vision. Akiniambia una matatizo ya macho, nasema hapana, sina matatizo ya macho. Kwa hiyo wengine wakawa wanasema Wewe una matatizo ya macho unawapa walimu shida, wewe unataka tu uwe unaongezewa muda wa kufanya mtihani. Nilikuwa naumia, lakini mama, nikiongea na mama alikuwa ananitia moyo. Namshukuru Mungu nimepona na nimeweza kufanya mtihani wangu wa taifa vizuri.
Mpe Yesu makofi ya nguvu na ukawe kichwa katika jina la Yesu.
Na tukiwa tunakaribia mtihani wa taifa nilirudishwa ada. Mama akasema, asa mbona wamekurudisha ada na unakaribia mtihani wa taifa, kwani hizo hela ni muhimu kuliko elimu yako? Ilikuwa tulirudishwa Jumanne, Jumatano nikapumzika, Alhamisi mama akasema Ijumaa tuende Mbingu Duniani. Tulikuja hapa, ilikuwa ni ibada ya kunawisha mikono. Ulitunawisha ukatufuta. Nilikuwa nasema nafuta kila roho mbaya. Mimi sina matatizo ya macho na mamangu anapata ada.
Wow.
Jumapili tukashiriki meza ya Bwana, ukasema ni meza ya Bwana ya kumeza kila kitu cha adui.
Wow.
Nikasema adui, matatizo yako ya macho yanameza adui. Huko unavyomfanya wazazi wangu wasipate fedha ili ada ili nichelewe shule, uimemezwa.
Ada. Come on.
Nikaa nikiamini. Tukarudi Jumatatu, mkuu wa shule alikataa. Mama alimwomba naomba asome hata tunaleta ada, mkuu wa shule akakataa. Na kuna mama mwingine alikuwa amebaki nje. Yule mama alikuwa amemhamisha mtoto wake na ada alikuwa amelipa ada mwaka mzima ya mtoto wake. Yule mama akasema ile hiyo ada sitaki nirudishiwe na mfadhili huyu mtoto.
Kama njoo mlete huyo mtoto hapa juu. Panda hapa juu. Mimi ningeshangilia lakini sasa si ni mwingine katendewa. Ngoja nikwambie, wazazi wafundisheni watoto njia iwapasao ya Bwana. Hivi unaona content, maneno ya huyu mtoto, hii misamiati anayoongea huyu mtoto ana neno kuliko mtu mzima. Na kilichomponyesha mtoto sio mama yake wala imani ya mama yake. Kilichofungua mlango wa elimu ni maombi haka katoto. Wazazi wasipate fedha kimezwe. Kwa hiyo macho sasa hivi yako sawa.
Ndio.
Na ada
nimelipiwa.
Sasa basi, maneno yote uliotamkiwa na shetani kupitia mwalimu yoyote ninayafuta kwa moto wa Roho Mtakatifu, ninayafuta kwenye ardhi, kwenye anga, ninayafuta kwenye elimu yako, ninayafuta kwenye kichwa chako. Wewe sio mnyama, wewe ni mtawala, wewe ni mfalme, wewe ni hekima, wewe ni maarifa, wewe ni kichwa, wewe ni kichwa, wewe ni number 1, wewe ni division 1, wewe ni number 1. Utakuwa na GPA nzuri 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 na bora. Huyu ni mtumishi wa Bwana jamaa. Yaani mtu mwenye huyu mtoto sijui anajivunia namna gani, mimi sijui. Kwa sababu kuna mitoto haijui kama Biblia kwanza ni kitabu cha Mungu. Hawajui. Mama ni mtoto wako? Anaichukua hiyo neema iende. Is that wa mami? Eh?
Yes.
Oh, mama una heri wewe. Haka. Standard gani madam? Which class are you?
Nimemaliza la 7.
So you are now ni form 1 sasa.
Yes.
Hey, unakujaga ibada za Jumamosi eh?
No.
Naomba mtoto aje kwenye ibada za kujengwa Juma. Come on. Mama njoo, rudi mama mwenye mtoto. Wow. Amenifanyia amani, kaondoa huzuni. Relax. Thank you, thank you. Mama, watoto wako, una watoto wangapi? 4.
Ndio.
Wa kwanza hadi wa mwisho.
Amen.
Ninatamka neema. Watoto wako hawatateseka kamwe.
Ya amani. Amenifanyia amani, ondoa huzuni yangu, kanifanyia amani. Huyu Yesu we.
Unajua ni vile tu sio mtoto wangu. Angekuwa mtoto wangu ningeshangilia mimi wewe. Oh.
Yeah!
Wow. Mama, naomba mtoto aendelee kulelewa njia hii hii. Utaona kitu. Naomba mshikilie kwa Mungu hivi hivi, utaona atakuwa msomi mbeba Mungu kiajabu sana. Ehe. Na naomba tafadhali uende naye dukani aka research nguo yake kali ya Christmas, uje uniambie. Yaani tafuta nguo ambayo ukitembea barabarani lazima tu utajikuta unafanya hivi. Kichwa. Kuna mtu hapa ni mtu mzima na umri wake anashiriki meza kama loshoro tu. Lakini mtoto anasema ikameze, ikameze. Endelea mamangu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Namshukuru Mungu wa madhabahu ya mbingu duniani, amenitendea mambo makuu ambayo siwezi kumlipa.
Aha. Amen.
Mtumishi, Mungu akulinde.
Amen.
Namshukuru sana Mungu, mwaka huu nimepita sana, lakini huyu Mungu wa mbingu duniani hakutaka kuniaibisha.
Hallelujah. Mhm.
Lakini namshukuru sana mtumishi, Mungu akubariki sana, kwa sababu isingekuwa mbingu duniani sijui ningekuwa wapi.
Mhm. Napokea sana. Aha.
Siku ile yule baba alivyokuwa anatoa ushuhuda hapa kuhusu kwamba utalii umepigwa sana mwaka huu, mume wangu mimi ni guide. Kwa hiyo mwaka huu kulikuwa hamna chochote, kazi hamna, chochote hamna. Lakini namshukuru Mungu alinizidisha, nimefungua duka kupitia.
Amenifanyia amani, kaondoa huzuni yangu,
Huzuni yangu kanifanyia amani. Huyu Yesu
amenifanyia amani,
huyu Yesu
amenifanyia amani,
huzuni yangu,
huzuni yangu kanifanyia
huyu Yesu wetu,
amenifanyia amani,
huyu Yesu,
amenifanyia amani, kaondoa huzuni
huzuni yangu kanifanyia amani.
Ila sasa, yani hilo duka lingekuwa la kwangu mimi, ningeshangilia mie.
Hallelujah.
Oh.
Nilikuwa nadaiwa ada za mtoto shule, nilikuwa siwezi kulipa.
Ada za watoto.
Na mwaka huu alikuwa anamaliza P-unit. Nilikuwa sina chochote. Kula yenyewe tulikuwa tunakula, yani ni Mungu tu. Baba yangu atakachopata anasema hicho tumia. Baba mkwe wangu ana chochote, siwezi kusema. Akaniambia utakachokipata ndicho utakachotumia. Nikamwambia sawa baba, hamna shida. Lakini namshukuru Mungu, wale wageni wake waliopo nje ya nchi wanasema tumepigwa na corona, na kama sio corona tungewatumia kiasi kikubwa. Lakini namshukuru Mungu wa madhabahu hii, amenifungulia mengi. Alituma hela tukalipa ada, tukalipa kodi, nikafungua duka.
Ametenda maajabu
ya kushangaza, asifiwe.
Vizuri. Kuna mtu anaumwa na anataka aende kwa mganga, unamwambiaje?
Namshauri asiende, maana Mungu ndo aliyemuumba, amkimbilie kwa Mungu.
Hey, hey.
Sasa siku nilipigiwa simu, either nilikuwa redioni, tumalize hapa hapa. Kama sikuwa redioni, labda nilikuwa barabarani au nilikuwa nimechoka, nikaitazama tu nikakataa katu. Sasa naomba na mama yuko wapi? Dada, Nani ambaye yuko, umetokea wapi? Naomba na wewe utaunga cheni pale, kwa sababu nyie mnampenda Bwana. Mwambie mama au dada, mtumishi amesema nipelekwe mahali, tafute gauni kali, alafu uje uchukue hela. Hebu gusa hiyo solo, mbona unanichokonoa?